Karibu tena kwenye recap mtazamaji wangu. Hii ni Ulimwengu wa Siasa na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Anne Waiguru ambaye ndo gavana wa Kirinyaga anatuelezea hapa namna ambavyo William Samoei Ruto atapata ushindi mwaka 2027, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba ana shida na Kithure Kindiki, lakini hana noma na William Ruto, na sababu yake ya kuwa na shida na Kithure Kindiki ni kwamba wao tayari wameshapata. Umeelewa? Kiambu ilipata, Nyeri ilipata, Mount Kenya East huko Tharaka Nithi wamepata. Sasa hapa Kirinyaga hapa katikati kuna namna na wao pia wanataka ile nafasi. So Kithure Kindiki afanye nini? Ajipange. Anyway, anatuelezea kiundani hapa, tumtazame alafu ndo tuendelee.
Si ndio? Sisi kuna vile tunajipanga kwa serikali, ndio tukue na kiti pale isaidie wananchi wetu. Na hii kiti tumeshaipatia Kiambu, Kenyatta alikuwa huko mara mbili, tumeipatiana Nyeri, Othaya tulikuwa na Kibaki, si ndio? Na pia Deputy President Rigathi ameikalia hata kama hakukaa sana. Tumeipatia East, wameikalia miaka 3. Kirinyaga igikarira giti kiu no moithuwe kana murware. Mnataka Kirinyaga ipande isipande? Iende juu isiende juu? Mkiangalia hivi nafasi ya Kirinyaga ya kuenda juu iko upande gani? Iko upande gani? Kwa sababu ile upande ingine wameshajichagua president ni nani, wamechukua deputy ni nani, wameshasema prime minister ni nani. Hatuna nafasi, na pia hawawezi kushinda, kwa sababu nikimalizia niwahesabie. Nyanza iko wapi? Broad based. Nyanza iko broad based. Na nimeongelesha kina mama kwa sababu nyinyi mnajua ndio nyinyi mnapiga kura. Na nyinyi hamkuangi kwa rallies, mnakuanga kwa rallies. Lakini nyinyi ndio wenye ku. Kwa hivyo wenye kura wanakuanga wapi? Nyumbani. Western iko ndani ya serikali. Na kama unapingana na mimi niwaulize, by elections zimefanywa, opposition imeshinda viti ngapi? Na ni nini tena mnataka kuambiwa? Hata huku Mount Kenya Mbeere ya kwanza mkasema ni pesa, si ndio? Haya, ya ward wakarudia mbili. Kwa nini hamkushinda na opposition? Kule Western, hata kule ambao wanasema ni stronghold, tulishinda kama UDA. Sasa Western iko ndani. Kule Coast yote nyinyi mnajua mko na familia kule. Mombasa imeshikiliwa na Joho, Kilifi Mung'aro, Kwale kuna dada yangu kule Achani, na pia kuna Mvurya, Tana River, Taita, zote ziko upande wa serikali, si ndio? Twende Northeastern, Isiolo, Marsabit, Mandera, Samburu, kote kwa serikali. Twende upande wa Masai. Narok uko pande gani? Kajiado. Mtashindia wapi? Alafu mnazunguka. Fungueni macho. Biblia inasema aliye na macho na afanye nini? Na aliye na masikio, aliye na masikio afanye nini? Na waomba kama sio tu watu wa Kirinyaga, lakini people from Central Kenya. Amkeni. Amke ama mtajipata huku nje. Sasa nyinyi ndio mtakuwa mnalia watoto wetu hawajaandikwa, mtakuwa mnalilia nani? Biashara zetu hazifanyi kazi, mtakuwa mnalilia nani? Nimewahesabia nchi yote. The only region Ambayo inaleta shida kwa serikali ni hii yenu, hata sio East, sio Mount Kenya East, huko simuliona walishinda, ni hii yenu, hizi kaunti nne, kaunti nne out of 47 counties. Four only. Hata zile polling zimefanywa nationally, tuseme hata kama Rigathi angekubaliwa kusimama, total votes ako na 4% za nchi. 4. Hata huwezi zipeleka kwa meza. Ni ukweli, sio mimi nimefanya, simuliletewa kwa news. Viongozi wa Kirinyaga akasema huyu alisimama na mimi. He said it here in my residence. Yeye mwenyewe kwa sababu ashaikuwa kwa serikali ambayo ameunda, anajua hakuna mahali wanaenda. He knows. Na watu wake na yeye pia wanatumana jioni, usiku. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wanatumana kwa huyu huyu Ruto, sio mwingine. Wanasema watapunguza matusi, lakini yeye wacha ashike Mount Kenya alete kwa meza. Na nyinyi mko hapa mnaimba sijui tam tam. Niseme nisiseme? Na mimi mnajua mimi sikuangi mtu wa uongo. Ni vile najua tuaga modo moikari mote getinane waoike. Mimi niko mahali nakaa ambapo hamkai. By the time tunafika April next year, na mnajua mnaniangalia hivi mniamini, kama mniamini wacha niwaambie, for example, mnajua mnasema it's not possible. Mnakumbuka tukiambiwa na Uhuru ya kwamba Raila ni Mgoro Kianga neke neke, mliwaona wakisalimiana? Walisalimiana hawakusalimiana? Aya, tukaingia hii ya UDA, tukasema hao in fact waliingia kwa serikali mwaka wa kwanza. Na unasema iwezekani aje? This is politics. Hii ni siasa. Lazima watu waangalie ile upande ya serikali, na tuwezi kubali tuende opposition, ati tubaki sisi kama jamii peke yetu tuko nje. Na ninaongelesha kina mama because nyinyi mnakuanga na msimamo moja. Sisi kama watu wa Kirinyaga niwaulize, mogeheo gĩtĩ kĩa deputy president no mwethwe? Leo mkiambiwa, nawauliza swali, mkiambiwa gavana wa Kirinyaga ndio atakuwa deputy president, kura zenu mtapeleka upande gani? Mtapeleka upande gani? Nawauliza, si ndio? Sisi kuna vile tunajipanga kwa serikali, ndio tukue na kiti pale isaidie wananchi wetu. Na hii kiti tumeshaipatia Kiambu, Kenyatta alikuwa huko mara mbili, tumeipatiana Nyeri, Othaya tulikuwa na Kibaki, si ndio? Na pia Deputy President Rigathi ameikalia hata kama hakukaa sana. Tumeipatia East, wameikalia miaka 3. Kirinyaga igikarira gĩtĩ kĩu no moithwe kana mũrware.
Okay, sawa sawa. Kitu kimoja ambacho nakubaliana na Anne Waiguru ni kwamba chochote kinawezekana kwa siasa. Nani alijua ODM wanaweza wakafanya kazi na William Ruto? Nani alijua? Wewe unajua Rigathi hata hajapigwa. ODM walikuwa wanapigwa like wanapigwa vizuri. So hii wachana hii ya Rigathi. Rigathi hajawahi kupigwa vizuri kama alivyokuwa anapigwa Raila. Lakini hata haikukaa sana, hawa watu walikuja wakashikana. Hawa watu walikuja wakashikana. In fact, Rigathi alikuwa anampiga Raila sana. Nakumbuka kuna siku wakati Rigathi ametoka kwenye serikali, akasema hata kama Raila anataka, yani he was willing, he was ready kabisa Kufanya kazi na Raila Odinga. Niamini kama Raila angekuwa bado hai na amebaki upande ule mwingine wa opposition, trust me, Rigathi Gachagua angefanya naye kazi. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani hapo. That's the truth. Lakini hapo kwa kuwatafuta William Ruto hapo ndo sijajua ukweli. Hapo kidogo ndo sijajua kwa sababu I'm sure kuna watu tayari wangekuwa washatuambia mapema kabisa kwamba watu fulani fulani wanatutafuta hapa na wanatutafuta kwa sababu ya ABCD. So sidhani kama imetokea hiyo kwamba kina Rigathi wanawatafuta. Bado. Though kuna point fulani ambao najua mtu ambaye haelewi siasa akisikia ataamini kwamba mi wacha tu nichukue hii Mount Kenya niweke vizuri afu nitarudi. Hey, trust me. Unajua ugomvi ambao uko katikati ya Ruto na Rigathi Gachagua ni kubwa kwa sababu ya hii nafasi ambayo alichukua nani Kithure Kindiki ya unaibu wa rais. Hiyo kidogo hiyo kwa Rigathi Gachagua huwa inamuumiza sana by the way. Huwa inamuumiza sana. Kwa hiyo kusema na hata kama akirudi anarudi akiwa anachukua nafasi gani? Anapewa unaibu wa rais. Yani hizo hesabu haziingiani. So sijui hata kama akirudi atafanya nini, kwa sababu sidhani kama atarudi apewe sui hizi nafasi zingine za chini. Ukishafikaga kuna level fulani, ukishafikaga wewe yani wewe unaenda tu mbele, si ni ngumu sana kurudi nyuma. Umempata? So kwa Rigathi Gachagua itakuwa ni vigumu. Yani hizo hesabu kwa sasa hivi niseme hizo hesabu za kuungana na Ruto 2027, sawa tu, chochote kinawezekana, lakini naona ugumu fulani kwenye watu kunani, I mean, kwenye watu kuona eti Rigathi anarudi au kwa upande mwingine. So Madhe hapo anazungumzia au mheshimiwa hapo anazungumzia swala la William Ruto kufaulu 27. Sikilizeni. Unajua pia hata kitu ambacho hawakuambii ni kwamba hata hizo sehemu ambazo wanataja, kwa mfano si Western, Mbeere, si na wapi huko, hizo figures hazikuwa ati zimeachana sana. Not that sasa walikuwa wanashinda na figures za ukweli, yani zile kubwa sana zile ambazo unakuta mtu ameshindwa na 15,000. Hapana, yani zilikuwa walikuwa wanafuatana fuatana hivyo, and you guys mnajua vizuri kitu ambacho kinaweza ikafanyika any day any time kipindi hiki cha nani uchaguzi, kwa sababu they can do it, you know what they can do. Kuiba, kuongeza ni vitu ambavyo vipo, na njia pekee ambayo watu wanaamini ya kupiga kura, kuhesabu na itangazwe jinsi ilivyo, sio njia pekee tu, ndo njia pekee ambayo inatakikana, lakini sasa sio njia pekee ambayo wale wanaamini inawezekana. Yani kuna njia zingine hizo za kuongezea na kufanya vitu vyao ili ifaulu. So hii story ambao wanasema eti hata by election mliona kilichotokea, jamani, wana uwezo wa kuiba, si wana uwezo wa kuiba, nani anaweza akawazuia? Si tukue tu honest muda mwingine na vitu tu tuviseme jinsi vilivyo. They can do it. Unajua wakati namsikiliza hapa Waiguru kuna clip fulani nikafikiria chap chap nikaitafuta clip ya Tuju ambaye sasa hivi anapelekwa mbio. Tuju kuna anatusimulia hapa, sijui kama na nyie mlionaga hiyo clip ya namna ambavyo William Samoei Ruto ali make sure, alihakikisha, alitumia mpaka maafisa wengine wa polisi ambao walikuwa kwenye serikali but walikuwa marafiki zake, akahakikisha kabisa kura zake nazo kuna namna vitu vinafanyika apate ushindi, kwa sababu there is no way Ruto angeshinda Raila 2022. Ilikuwa ni ngumu, na kuna watu wengine bado wanaamini alishinda like vizuri like asubuhi, yani hivyo hivyo ambavyo waga watu wanaamini. Hapana, kuna moja mbili tatu ambayo ilifanyikaga hapo katikati, na hapa Tuju anatuelezea vizuri. Sikiliza hapa alichokisema Tuju before tuendelee.
I like to start by admitting that I was at Bomas of Kenya several times, and the meeting which they say took place at 3 o'clock, I like to correct them a little bit. They are suffering from a bit of selective amnesia. It was at 4 a.m. Okay? And I did try on several occasions to get audience with the commissioners and get audience specifically with Commissioner Chebukati after it became apparent that Professor Guliye was not able to address the issues that I'd brought up with him. The issue I'd brought up with him was that I'd received intelligence from one of the IEBC officials who complained that some Form 34A were being brought down and they were being replaced by other Form 34A. He was not able to know exactly the location from which this was happening, but he brought it to me once, first time.
And I reported this to the DCI, who dispatched officers to have an interview with this person. This gentleman was so terrified. And he actually mentioned the case that he had been threatened by Mr. Marjan when he brought it up with him, that he should not play with him, he'll know who Mr. Marjan is. Coming from the memory of Musandu, I've never seen a more scared young man. He did take it up with one of his seniors, and the seniors, to corroborate the story, also told me, yes, he had received, the senior had received the report, and there was absolutely nothing they could do unless I talk with the chairman himself. I tried several times to access the chairman, and actually a day passed. And the following morning when I came and I insisted I was going to see him, he had issued instructions to a senior police officer by the name Samuel Arap Kimeu, who actually physically blocked me from trying to get into IEBC proceedings at Bomas of Kenya that day. I happen to have known the back door, and I used a little bit of my public relations with the officers at the back, and I managed to get in. Then, again, the officers of Mr. Chebukati refused to see me, saying that he was very busy, he was receiving reports from returning officers, and therefore I could not go in. I was further concerned by the fact that by that time Chebukati had made a ruling that all the returning officers from the counties must report to him first before the verification, the papers are verified on the floor of the hall. I had concerns about that because he was himself closed in that room with Mr. Molu and Mr. Marjan, and therefore it was obvious to me that something opaque was taking place. Finally, I did insist that nobody was going to stop me from getting into that office. I'm a Kenyan citizen, and I'm not trying to do anything wrong. So I told his own security people that I also have security, and you'll have to shoot me to stop me from getting in. And I went in. And I found him with Molu, Marjan, and himself. And I brought these up matters with him, and he told me he's busy now, he's got too many returning officers waiting for him, so he'll not be able to attend to me. So he told me to come later. I was polite. I left. I came back later at 8 o'clock. Then he told me, come back probably about midnight. I came back at midnight. He told me, come back at 2. I came back at 2, and he was sleeping. So I agreed with the people who were there that let's let him have some sleep. He had not slept for many days. So I waited until 4 a.m. And that's the time when I drew the attention of somebody like Amos Wako, who is a personal friend, and a few others, that we should go and confront him. I like to be able to state at this stage that Mr. Chebukati is not a stranger to me, Mr. Guliye is not a stranger to me, and Mr. Molu are not strangers to me. He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Wako was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Bonduo, whoever he is. So there are 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a taradiddle. Is a taradiddle. Petty lie. But I want to go back to the fact that these people are not strangers to me.
Sasa you can imagine hiyo time Ruto alikuwa deputy president, sasa hivi ni rais. Wewe uniambie, na the reason why I'm saying this ni kwa sababu Yani sasa hivi ana access ya kila kitu ambacho anaweza, yani ana access ya kila kitu, IEBC, polisi, jeshi, ana access ya kila kitu. Umenipata? Ana access ya kila kitu. Hapo ndo sasa kuna issue. Umenipata? So opposition kama walivyosema, walinde kura yao, wafanye nini, sawa, but ukweli ambao upo hapa ni kwamba kushinda like hivyo hivyo wanavyosema smooth haitakuwa rahisi, kwa sababu haya, sawa, haya tuangalie Nyanza. Nyanza hawezi kupata, yani Ruto hivyo ambavyo wanafikiria kwamba itakuwa ni base ya Raila watapata yote, ni ngumu. In fact asilimia kubwa hata hawatapiga kura. Kuna asilimia nyingine ambayo itasapota kina Babu, kuna asilimia nyingine sasa ambayo ndo watakuwa mbaki nayo, hata kama ndo hivyo 40% wachukue, but haitakuwa ni base ya Raila anachukua yote. Aya, hiyo Western ambao wanasema oh, Malava sijui na nini na nini na vitu kama hivyo. Sikilizeni, huko Western I'm sure ni unajua opposition bado tu hawajajipanga vizuri. Mimi sijaona kama wametangaza hata mtu mmoja candidate ambaye tunaweza tukasema huyu hapa ndo atakuwa anasimamia opposition, but trust me, wakiwa serious watangaze alafu washikane vizuri, hata hiyo Western inaweza ikawa mtihani kabisa kwa William Ruto, inaweza ikawa mtihani, sema tu kwenye kona kona zao hizo ndo kujaza hivyo ambavyo walikuwa wanasema kina Oscar Sudi wanaweza wakajaza. Enda kina Oscar Sudi walisema ni itakosa kujaa wakiwa wako wapi na wanafanya nini. Umempata wangapi wanazikumbukaga hizo clips? Hizo zipo na they will do whatever they said watafanya, watajaza, watahakikisha, yani to make sure tu Ruto na yeye hajatoka kwenye ofisi, and they can do it. And I've been saying this na watu wengine wanaona kama ni mchezo mchezo. Umenipata mtazamaji wangu? So it's something ambayo inawezekana mtazamaji wangu. Anyway, nikimalizia kuna history ya not Anne Waiguru. Kuna hii story ambayo watu nimeona kwenye mitandao inaandikwa sana eti Ndindi Nyoro amekamatwa. Hapana. Ile video ambayo ina trend ile ni video ya mwaka 2019, 2019 huko. 2019 wakati Ruto ndo anaanza kuchukua watu like wabunge, anaanza kukosana na Will na nani na Uhuru Kenyatta, ndio kuwa na issues nyingi hapo na nini, lakini sio video sasa hivi, but I understand hii inaweza ikasambazwa kutokana na utofauti ambao upo kati ya Ndindi Nyoro na watu ambao wako kwenye serikali au William Ruto, and vitu kama hivyo ni normal kufanyika au kufanyikia watu ambao hawajaungana na kwaya. Unajua Ndindi Nyoro, me I don't know what happened between him na Ruto, but again aliamuaga tu hataki kuungana na kwaya and akabadilishaga tu nani style yake ya siasa. So hii video isikudanganye. Hii ndio video ambayo nazungumzia mtazamaji wangu. Ina trend sasa hivi and watu wanafikiria ah, Ndindi Nyoro amekamatwa. Hapana. In fact alikuwa huko Kiharu ana launch laboratories kwa shule nyingine hapo. And again anafanya kazi nzuri sana. So hebu iangalie kwanza hii video ambayo watu wanafikiria. Hii video sio ya sasa hivi, ni video ya zamani kidogo.
Kama keyboard. Deno. Deno. Deno ndũgĩũke haha mbere. Deno. Deno ana mũingĩ mũno. Mato mato. Deno kuja mbele. Deno kuja mbele.
Deno light yako inaharibu.
Deno kuja mbele. Tukonia bana. Deno, Deno kuja.
Sogeni nyuma, sogeni nyuma.
Audio. Ah, unajua hatuna mic. Hatukuwa tumeweka.
Hatuwezi
weka mic.
Tuweke saa hii. Kujeni nyuma bana. Kujeni nyuma. Haya.
Tusongeni basi.
Jano. Jano.
So utaanguka bana.
Na nawaambia.
Songa space space.
Simu songesha mbele. Niko nayo tumeweka.
Alright, so jamaa yuko very safe na anaendelea kufanya kazi huko. Uzuri wake ni anaongeaga, lakini kazi lazima anafanya. Ndo uzuri wake, yani tofauti na maybe wengine ambao kuongea inakuwa rahisi, lakini hapo kwenye kazi ndo kidogo inakuwa ni shida. But nikimalizia video hii hapa, nilitaka nikupe kuna clip ya wazee wa Bukusu. Na wanamwambia wamezungumza na waandishi wa habari na wanamwambia Edwin Sifuna kwamba asikuwe na wasiwasi, anapendwa. In fact anatakiwa kwenda huko kama ni baraka au nini hiyo, apokee faster faster, kwa sababu wengi wanamtishia wakimwambia amefail, ameisha, hawezi kusikilizwa na nini na vitu kama, lakini wale wazee wameshajitokeza and wamesema anapendwa na kama ikiwezekana basi chap chap aende huko na akapokee baraka kutoka kwa wazee, au sio? Tazama hii video.
Wana seneta, pahali wewe iko, ukisikia hii mwaliko, kucha kwa mzee marehemu Elijah Masinde cha number one in Kenya, siku hiyo ndio utasikia, ndio utajua Babichachi wanakupenda wewe. Ngawa Kenya wanakupenda wewe, lakini kucha ujionee vile ulifanya bidii mpaka tukapata mindra ya mzee Elijah Masinde. Iko hapa, utakiona. Ukija siku ile utakucha. Sisi Babichachi hatuwange watu ya pere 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 pere. Sisi Babichachi hatutanganyange mtu. We don't cheat. Ukija Bungoma County, ukienda Trans Nzoia, hata huko Nairobi, hujawahi kuona MCA Mbichachi. Kwa nini? Sisi hatuna uongo ati tunatanganya watu wakupigie kura.
Letu ni kutaka kuishi pamoja, alafu tuishi kwa amani. Na huyu kijana inaonekana amekuja mstari wa mbele. Sisi kama wazazi tunamwelcome, tunamkaribisha na tunahimiza wengine pia wawe kama yeye na wafanye kazi pamoja. Nyumba yetu ya Waluhya ni ya muhimu. Taabu ni kwamba kila mara huko nyuma tumetawanyika kwa manufaa ya watu wengine. Kwa hivyo sisi, usisahau nyumbani, ama uhame kwenu uende uishi kwa nyumba ya mtu mwingine. And I know that in the Bukusu community we have our two lead stars, nyota ambazo zimeonekana, na hii ni juu ya Mungu mwenyewe, na kwa hivyo mmoja wao atakuwa kiongozi wa hii taifa letu.
Alright, ni hayo tu kwa sasa mtazamaji wangu, acha ni sign out na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Kindly like the video, utakuwa umeni support sana. Make sure una subscribe kwa wale ambao bado. Then wale wa kushare ndo muda wenu huu hapa. Then tunapatana kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.